Na mwanamichezo ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia ya wanamichezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea. Wawakilishi wetu wawili Simba na Yanga wameondoshwa rasmi katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali. Simba ikubali kichapo cha bao 2-0 kule Cairo nchini Misri baada ya kupoteza bao moja nyumbani, hivyo aggregate kusoma 3-0, hivyo kafungwa mabao 3-0 dhidi ya Ahly na kuondolewa mazima katika michuano hiyo ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, huku Dar es Salaam Yanga Africa akilazimishwa suluhu ya bila kufungana pale Madiba nchini Afrika Kusini katika dimba la Loftus Versfeld Pretoria, mchezo ambao umetamatika kwa matuta kwa penalti kwa 3-2. Wachezaji wa Yanga ambao wamekosa mabao ya penalti ni Stephane Aziz Ki penalti ya kwanza, lakini pia Ibrahim Bacca naye kakosa penalti na Dickson Job naye kakosa penalti, hivyo Yanga kuondolewa katika mashindano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League hatua ya robo finali kwa mikwaju ya penalti na Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns wametinga hatua ya nusu finali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, lakini kuna utata wa bao ambalo limefungwa na Stephane Aziz Ki, bao ambalo limezua mengi katika mitandao ya kijamii na kuongelewa sana, huku likienda mbali zaidi Yanga, viongozi wa Yanga kwenda CAF na kuweza kulalamika kwa kila ambacho kimetendeka katika mchezo huo. Yanga wameonewa na VAR haikuamuru. Stephane Aziz Ki amefunga bao zuri, bao safi, bao zuri kabisa ambalo limevuka mstari na kuweza kuingia katika lango la Mamelodi Sundowns, lakini mwamuzi wa kati hakuamuru kwamba lile ni bao. Lakini pia hata baada ya zile video assistance referee kurejea lile tukio, nao wakasema lile sio bao, lakini kwa waliotazama mchezo wameona kabisa Yanga kaonewa na lile lilikuwa ni bao halali ambalo Dar es Salaam Yanga Africa wamelifunga katika mchezo huo, hivyo lingewapa mlima Mamelodi Sundowns ambapo walitakiwa wafunge mabao zaidi ya mawili kwa ili waweze kumuondoa Dar es Salaam Yanga Africa. Kwa hiyo Yanga walikuwa na faida tayari, lakini sivyo bahati, mwamuzi akaweza kuamuru kuwa lile sio bao, ilihali ilikuwa ni bao sahihi kabisa. Baada ya kutamatika mchezo huo, kocha wa Mamelodi Sundowns Rulani Mokwena ameongea na kuzungumza kwamba ubora wa Dar es Salaam Yanga Africa umempa wakati mgumu katika michezo yote miwili. Mokwena amenukuliwa akisema amezidiwa na klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa katika mchezo wa kwanza uliotamatika kule Dar es Salaam weekend iliyopita baada ya kulazimishwa suluhu ya bila kufungana, hivyo akazidiwa kimbinu, lakini pia na mchezo wa pili kazidiwa kimbinu pia, hivyo akakiri mbele ya waandishi wa habari kuwa amezidiwa kila kitu na Dar es Salaam Yanga Africa. Na alipoulizwa juu ya goli ambalo limefungwa na Stephane Aziz Ki, Mokwena amejibu na kusema lile goli hawezi kutolea ufafanuzi, hivyo yeye anaamini amefuzu na anaenda nusu finali, hivyo ana maamuzi yoyote na ana kitu chochote cha kuweza kuzungumza juu ya kile ambacho kimeweza kutokea kule Madiba nchini Afrika Kusini katika mchezo huo. Goli la Aziz Ki ambalo amenyimwa na kupelekea Dar es Salaam Yanga Africa kuondoshwa katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali. Wawakilishi wetu wawili wanarudi Tanzania kwa ajili ya kujiandaa na michezo ya ndani, Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, lakini pia na ile Azam Federation Cup, michezo ambayo itaendelea katika ligi ya ndani. Hivyo wametolewa wote wawili katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika, mashindano makubwa barani Afrika, mashindano ya kimataifa. Yanga wameonewa na naibu waziri mwenye dhamana ya michezo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma Mwana FA amezungumza na kusema kuwa viongozi wa Yanga amezungumza nao, hivyo amewashauri waende CAF na kuweza kulalamika ili haki itendeke. Kama kuna makosa yalifanywa na waamuzi, basi waamuzi waweze kuadhibiwa, lakini pia na yale yote ambayo hayakuwa yakiungwana yaweze kutolewa ufafanuzi. Nini maoni yako ya hiki ambacho kimetokea kule Madiba nchini Afrika Kusini baada ya kutamatika mchezo wa Dar es Salaam Yanga Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns, huku gumzo kubwa likiwa ni goli la Aziz Ki ambalo limekataliwa? Saa hizi tunavyozungumza, Yanga wangekuwa hatua ya nusu fainali ya mabingwa barani Afrika, lakini sivyo bahati, waamuzi wameshindwa kutafsiri vyema sheria za mchezo na kumnyima Dar es Salaam Yanga Africa bao zuri na bao lalali kabisa ambalo amefunga Stephane Aziz Ki. Nini maoni yako? Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.